Miaka 9 hamjawahi kubadilisha gari. Hata ungelikuwa ni wewe miaka 9 nguo hiyo hiyo. Hiyo nguo itakuwa na uhalali wa kuvaliwa kweli? Zitakuwa na viraka vitupu. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mnasabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service za Watanzania.
Samahani.
Hiyo haiwezekani. Na ndio maana kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, nitapropose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa.
Samahani mkuu wa mkoa.
Kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote.
Samahani mkuu wa mkoa. Samahani. Nani kampuni yetu imepitia na changamoto pia ya kiuongozi ambako ndo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais amechukua jukumu la kubadilisha uongozi ambao ndo kidogo unaleta tija hii ambako tunaelekea kubadilisha magari na kuagiza magari mengine, ambako changamoto hiyo awali ilikuwa ni changamoto ya kiongozi pia, lakini kwa sasa hivi mwaka juzi, mwaka jana, ni kama mwaka mmoja mheshimiwa.
Uongozi umebadilika lini? Mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Nini taratibu za muda mfupi zinazoweza zikachukuliwa baada ya uongozi mpya?
Taratibu za muda mfupi ndo kama nilivyoeleza awali kwamba mfano mkuu wetu alishaenda mpaka China, ameshaagiza basi la kwanza la mfanano. Kwa hiyo kilichobaki ni kuagiza yale mengine ambayo yatakuja kurescue hii hali. Tayari lile la kwanza limeshafika na linafanya kazi tayari kwenye test route ya Morocco boss.
Sasa hapa tuko kwenye majaribio. Testimony hii, yani hatuko kwenye majaribio. Miaka 9 experience kwenye barabara. Unajaribisha nini tena?
Ndio maana tukasema kwamba kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini sasa nia
You have 9 years of experience. Kama basi unataka kujaribisha, tunajaribisha kule kule tu.
ya ndio maana nikasema kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini kwa sasa kwa trend tunavyoenda
Kama ni basi la CNG, si linatumia nini hilo basi?
CNG gesi inatumia gesi hilo,
Sasa gesi unajaribisha wapi? Si ndio unatakiwa unamwaga magari kwa ajili ya kuendelea na kuhudumia watu.
yani ya ndio limekuja la kwanza, mengine ndio yanafuata mkuu wangu.
Lini anakuwa amefika?
Siwezi kusema exactly ni lini, lakini
Hawa Watanzania wanataka majawabu kwa sababu umeshaagiza mabasi. Lini anafika? Mimi nikiagiza mzigo wangu China najua kabisa kwamba mzigo wangu ndani ya siku 21 umeshafika hapa. Nyinyi lini mmeshaagiza? Mmeshalipia kule?
siwezi kujua tarehe nani.
Na kama mmeyalipia ameshaingia kwenye meli. Ili mimi nikuhesabie kwamba meli itasafiri kule kwa siku 21 au siku 30 au siku 40 kufika bandari ya Dar es Salaam. Mmeagiza lini na lini anafika?
Mkuu, samahani, sitasemea sana mchakato wa nani.
Sasa inapaswa kuwa na majawabu, inapaswa kuwa na majibu.
Sitasemea sana.
Kwa sababu haiwezekani mkaagiza kitu ambacho hakijulikani kinafika lini. Mkurugenzi wako anapokutuma, anakutuma mtu mwenye majawabu. Kwa sababu hapa yupo yeye mwenyewe kupitia wewe. Mkishindwa kutoa majawabu maana yake mmefeli ofisi nzima kutoa majawabu. Unataka kumsaidia? Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Daniel Madilu.
Jitambulishe ni nani? Na unaweza kukuta mtu anakuja tu hapa anajibu kumbe nitapeli.
Mimi naitwa Daniel Madilu.
Sogea mbele.
Naitwa Daniel Madilu, ni manager mpangaji ratiba na udhibiti. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni ilisha tathmini na ikaona changamoto ya usafiri na uhitaji wa mabasi na imefanya jitihada mbalimbali.
Huko tumeshatoka kwa sababu ni miaka 9 mlionayo, mmeshagundua matatizo.
Ndio. Ndio.
Barabara simeona zinaongezeka.
Ndio.
Hizi barabara zinani atazihudumia?
Sisi ni mmojawapo watoaji.
Hilo tu kuongezeka kwa barabara, ninyi UDART ilipaswa muwe mmeshachangamka.
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, magari tayari tumeshaoda na tunayategemea mwezi wa 9 yatakuwa yameingia hapa 100 ya gesi.
Mmeoda magari mangapi? Magari 100, production yake ikoje? Kwa kule kwenye kiwanda yanazalishwaje? Yameshazalishwa, yamepakiwa au bado hayajapakiwa?
Bado hayajapakiwa, lakini uzalishaji unaendelea.
Uzalishaji wake unamalizika lini? Wana ratiba kwamba mpaka tarehe hii tumemaliza uzalishaji. Kutoka tarehe hii taratibu za kuhandle, kutoka taratibu hii kupakia kwenye meli na kuondoka. Taratibu wake ukoje kwa basi mlioagiza?
Mabasi tunayatengenezea China na components muhimu zinatoka mataifa tofauti tofauti kwa sababu tunatafuta ubora.
Yaani wala haina shida ya hizo vitu vyote hivyo. Mimi ninachouliza tu hizo process zote ni kwamba mwisho kabisa basi bwana basi lako hili hapa ni lini?
Kwa hiyo tunategemea
Halafu baada ya hapo wewe usafirishe kuja hapa ni lini?
mwezi wa 8 mwishoni itakuwa ndio yamekamilika utengenezaji, na mwezi wa 9 yatakuwa yanasafirishwa kuja hapa Dar es Salaam.
Na njia mtakayo operate ni njia gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina hakika kwa sababu tayari kuna mazungumzo ambayo yako serikalini na jitihada zinaendelea, kwa hiyo sina la kusema kwa sasa.
Haya. Kuna mwenye maswali kwa hawa jamaa? Ndugu zangu waandishi wa habari.
Ukweli ni kwamba mimi kwa hitimisho langu, UDART mnafeli kufanya hizi shughuli kwa wakati. Ninyi mna experience ya miaka 9 hapa barabarani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba nyinyi ni wakongwe wa barabara, wanaofuata wote ni wageni. Ninyi mmeona kabisa Mheshimiwa Rais anaendelea kutanua miundombinu ya mabasi yaendayo kwa kasi. Hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kwenu kuweza kutime hayo masoko ili muweze kujiimarisha kwenye usafiri wa mabasi yenu. Hawa Watanzania wanalia na huu usafiri kwa sasa. They are crying almost wote kabisa. Kwa nini? Kwa sababu uingiaji wake wenyewe, mtu mjamzito, sijui mlemavu, hawezi kuingia kwenye hilo basi kwa haraka. Hamna mabasi ya disabilities, hakuna mabasi ya VVIP. Mtu kama mimi mkuu wa mkoa nimeamua kwamba sasa nipande zangu basi na mimi nitaingilia dirishani, kwa sababu haya ni mabasi ya kila mmoja, lakini lazima ucategorize kwamba huyu ili ili ili, hakuna hizo huduma. Lakini siku hizi wenzenu wana hadi mabasi mle ndani ya huduma za vyoo. Leo tunakwenda mikoani kule, vyoo viko mle ndani vya muda mfupi. Mabasi yenu hamna hata vyoo pia. Mtu amebanwa tumbo na haraka haraka atakwenda wapi kujisaidia? Hivyo ni vitu vya leo. Ukataji wa matiketi ulikuwa wa hovyo kabisa tangu mara ya kwanza. Leo tuko kwenye mitandao, watu wanakata kwenye masimu tu namna hii au kwenye kadi. Sasa ili bwana mkakae sawa. Ofisi yenu iko wapi?
Ipo Ubungo, ilipokuwa stendi ya mabasi zamani.
Ubungo sehemu gani? Tunakwenda huko muda sio mrefu. Mtu meneja wa TANROADS yuko wapi? Hebu tueleze progress za hapa, maana kuna foleni kubwa sana.
Lakini samahani mkuu wa mkoa, kwa wale wenye mahitaji, wale watu wenye mahitaji, wajawazito na wanafunzi na wazee sana, waga wapandii kwa watu wote, waga hawapandii kwenye maeneo ya watu wote.
Twende hapo kwa mkandarasi.
Kuna mchakato ambao waenda kupandia kule, kuna sehemu yao kwenda kupandia. Kwa mjamzito, watoto wenye wazee sana, waga wapandii hapa.
Wanapandia hapa.
Wanaenda kupandia kule kabla hajaja kupakia. Tunawapa kipaumbele kwanza wanatokea huku wanaenda kwenye geti la kutokea.
Wanaotoka huku.
Tunaenda tunawapakizia ili ndio wakija hapa. Hata ukienda pale sasa utakuta wazee wamekaa pale, wenye watoto wajawazito wanakaa kule, hawabanani huku na watu wote. Kwa hiyo ikipakia inakuja kupakia hao abiria wote.
Hebu muulize swali.
Mimi nina swali. Kutokana na changamoto ya watu kujazana
Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa ili uonekane vizuri.
kutokana na changamoto ya watu kujazana kwenye vituo.
Sogea mbele tena.
Kutokana na changamoto ya watu kujazana kwenye vituo, kumekuwa na tatizo la watu kuvunjika miguu, wengine viatu vyao kubaki vituoni. Mimi na swali moja. Kutokana na changamoto ya watu kuwa wanajazana hapa vituoni na magari kuja kwa kuchelewa, yanapokuja wanaingia kwa wingi sana, na kuna wakati mwingine magari yanaondoka yakiwa milango haijafungwa, watu wananing'inia na wengine wanaumia. Mimi nimeshuhudia kuna mtu alivunjika mguu hapa, akalia kuanzia hapa mpaka Kivukoni. Ninyi kama UDART ni namna gani mnawasaidia wale watu ambao viatu vyao vinabaki hapa vituoni, ambao wanavunjika, ambao wanapata ajali kwenye hivi vituo, mnafanyaje?
Kwanza kabisa mtu anayepata changamoto akiwa kwenye mradi, aidha kwa kuumia, anayepata changamoto akiwa ndani ya mradi, tuna watu wa huduma ya kwanza. Tuna watu wa huduma ya kwanza ambao wanawapa msaada mpaka hospitalini. Baada ya hapo mawasiliano yanafanyika kwenye familia yake, lakini kama ni shida kubwa ambayo imetokea akiwa ndani ya gari, magari yetu ni yana bima kubwa, kwa hiyo analazimika kulipwa na bima kama ameumia kwa kiwango ambacho kinahitaji gharama kubwa.
Sasa mimi ngoja nikuulize. Naomba. Mimi nataka nijue tu, umetuambia magari ambayo sasa hivi yako barabarani yako 60. Si ndio? Kwa
Karibu 60. Almost 60.
almost 60, si ndio? Nilitaka nijue ili muweze kufanya kazi vizuri kabisa na kuondoa hizi kero, mnapaswa kuwa na mabasi mangapi na mangapi sasa hivi yameharibika, sawa? Na tatizo kubwa kwenye hayo magari ni nini?
Asante. Asante sana. Ili tuweze kufanya vizuri zaidi, mwanzoni ilikuwa inatakiwa tuwe na magari sio chini ya 300 ili tuende na fezi za fida kote, ambako sasa kuna baadhi ya fida hazifanyiki kazi, lakini zile zenye changamoto kubwa ya watu ambao wanahitaji huduma kubwa, tunatakiwa tuwe na mabasi sio chini ya 300.
Na hayo mabovu, changamoto kubwa ni nini?
Changamoto kubwa ni injini. Kwa bahati mbaya sana sisi tumekuwa wa kwanza kuanzisha huu mradi ambako hata supplier ama wenye kuweza kuuza vipuri ni wachache sana. Mfano leo hii hata hizi nani wiper ikiharibika mpaka tuagize nje.
Mfano engine na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kwamba supply walioko hapa hawana vile vitu vingi ambavyo vinaweza kuhudumia haya mabasi ya Dragon.
Magari mliagiza wapi?
China.
Kama mliagiza China gari, kwa nini China mnashindwa kuagiza spare?
Ya, China ndo kama hivyo, kama kuagiza kwa China maana yake aidha uagize kwa ndege au uagize kwa meli.
Tatizo ni nini? Si unaagiza tu. Kama inaagizwa nguo utashindwa kuagiza spare parts?
Tayari delay lazima
Nguo za ndani zinaagizwa China, zingine tunanunua hapa hapa Tanzania. Kama nguo ya ndani unaweza kuagiza China, unashindwaje kuagiza spare parts?
inapobidi tunaagiza mkuu pale ambapo unakuta imeshindikana, hakuna supply ambayo inaweza kusupply hivi vitu.
Commitment brother, umeelewa?
Yeah, ndio boss.
Hakuna commitment hiyo. Yaani hiyo issue kubwa hapo ni uwezo wa kuchangamkia fursa ni mdogo. Uwezo wa kuingia kwenye ushindani ni mdogo.
Kingine mkuu, kulikuwa na nani gharama kubwa,
Hilo.
Nilikuwa na lingine.
kulikuwa na gharama kubwa ya uendeshaji. Kama mtakumbuka kwamba tangu mradi umeanzishwa tulianza na bei ya 650 mpaka
Ulimuelewa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alichokizungumza. Unaweza ukakutana na changamoto. Unajua kwa nini unateuliwa kuwa kiongozi? Kwa sababu kiongozi ukisimama bila kuiangalia changamoto, changamoto ndio inakuwa kiongozi.
kuzitatua.
Na ndicho kinachotokea hapo. Changamoto imesha kuwa kiongozi, kiongozi amekuwa changamoto. Ndicho kilichotokea hapo. Umeiangalia changamoto ukaanza kuililia changamoto. Changamoto ikasema haina shida, mimi nitakuongoza.
Sawa mkuu, ndio maana tumejipanga kwa mazingira hayo kwamba kabla ya mwezi wa 9 tuwe tumefikia mazingira hayo.
Kwa sababu wewe kiongozi ukililia changamoto, changamoto inakuangalia tu, alafu inajiconvert. Inakuweka kwenye 18 yenyewe ndio inakuwa kiongozi. Alafu inaanza kukuinstruct. Nitasimama Ubungo au nitasimama pote, nitazima kwa masaa 4. Hiyo ndio changamoto. Unateuliwa kwenye kuwa kiongozi ili kusolve changamoto. Ukiendelea kuililia ile changamoto na kuangalia historia, mradi wa Mombasa utakuwa ni ghost project. Utakuwa ni white elephant. Nchi za Afrika Mashariki zilikuja kujifunza huu mradi. Leo zinaweza zikaja kujifunza hapa. Maana inabidi mchangamke na mabarabara yote haya mabarabara yanajengwa haya. Sasa hivi tuko phase 4. Tunakwenda almost phase ya 5 ya Mandela Road. Hatujaanza tena phase zingine. Hatujaingia kwenye mafida haya ambayo yapo mengi kabisa. Bado tuko kwenye barabara hii yenye mabasi machache. Na hii barabara inatakiwa mabasi zaidi ya 500 kama sikosei. Hii barabara hii zaidi ya 500 almost. Nitakupa data, sinazo kwenye gari. Nitakupa data. Zaidi almost ya 500 barabara hii kwenda hii, kwenda kule mpaka Morocco, kwenda mpaka magerezani. Hii barabara peke yake inahitaji mabasi mengi. Kwa sababu ile barabara Mbagala peke yake inahitaji mabasi si chini ya 300. Sasa huwezi kufanisha barabara ile na hii. Bado hatujafika kwenye barabara hii inayokuelekea basi haya. Bado hatujafika barabara inayokwenda airport. Unaweza kuona kwamba barabara zote hizi zinahitaji mabasi zaidi ya 3000 almost kupakia watu hao wote hao. Na ndio maana leo hata askari wanahangaika mafoleni huku, kwa sababu kila mmoja anaingia na gari lake wapi? Mjini. Lakini hizi mabasi haya yalikuwa na solve kila mmoja kuto kuingia na magari yake. Anafika na paki gari hapa, baada hapo anaendelea. Haya, nashukuru sana.